Sana mkuu wetu wa wilaya ndugu yetu Mheshimiwa Mwansasu ambaye vile vile ni mwakilishi wa mkoa hapa tulipo. Namshukuru sana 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 mbunge mwenzangu Jembe na Jabali, naibu waziri ofisi ya Rais TAMISEMI ambaye anashughulikia afya, na rafiki yangu Mheshimiwa Dr. Dugange. Mshukuru sana katibu wetu wa chama wa mkoa ndugu yetu Julius Peter, umekuja na sisi hapa pamoja na rasi kwa mkoa mzima hapa. Nashukuru sana mwenyekiti wa halmashauri Mpangile, dada yetu yuko hapa, sije kasahau mwenyekiti wa chama wa hapa yuko hapa, na dasi na viongozi wengine wote mlioko hapa, na Mheshimiwa Mwanyika kwa namna ya pekee nakushukuru sana kama kawaida kuja kuunga mkono juhudi. Na Mwanyika naye huyu ni mbunge wa Njombe mjini, lakini mwenyekiti wa wabunge wote wakati spika na naibu spika aendeshi bunge. Kwa hiyo Njombe inatoa majembe kweli kweli kama kawaida. Waheshimiwa madiwani wote na hasa diwani mwenyeji hapa na viongozi wote mlioko hapa, mimi ni furaha kubwa sana kuwepo hapa kwa kweli sana. Kama alivyosema Mheshimiwa Dr. Dugange, nimetumwa na rais. Kwa hiyo hapa unaona ni waziri wa elimu, sayansi na teknolojia, lakini nipo katika kituo cha afya. Nimetumwa kuja kukagua utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nimeona, nimefurahi, na kwa kweli najua kilichochema. Na sisi watu wa hapa tunajua kazi anayofanya Mheshimiwa Rais. Anafanya kazi njema. Kuna msemo unasema mkataa pema, mkataa pema. Kazi ya rais wetu ni kazi njema sana. Kwa hiyo tumekuja kuiona na mimi nampelekea taarifa kwa kituo cha afya hiki. Kwa kukiangalia kina vifaa vya kisasa kwa kweli hukutarajia kuvipata katika ngazi ya kata. Kuna vifaa vya upasuaji, vifaa vya kutunza mtoto mchanga aliyezaliwa kwa dharura. Kuna vifaa vya kufulia nguo, kuhakikisha kwamba nguo zinazotumika zinafuliwa zinakuwa safi na wanaofua hawaambukizwi chochote. Ni kituo kizuri kati ya vituo bora kabisa ambavyo nimepata kuviona. Hongereni sana wana Makoga, na hongereni nyie mmechangia katika ujenzi huu. Hongera kubwa kwa diwani wetu kwa kweli kwa kusimamia kazi hii. Hongera kubwa sana kwa Mheshimiwa Dr. Festo Dugange kwa kuhakikisha kwamba anapigania Wanging'ombe, anapigania kata hii. Haya maendeleo yanakuja kwa sababu kuna watu wanayapigania. Nimeona ujenzi na jengo hili lililobaki hapa. Kazi yetu sisi tuliotumwa tukitoka ni kupeleka taarifa. Napeleka taarifa kwa rais kwamba nimeona kazi iliyoenda kule ni nzuri sana. Na hili niliseme wana Njombe wote, sio Wanging'ombe tu, kote tulikopita. Wana Njombe ni wachapakazi, wanapenda maendeleo. Kote nilikopita miradi, wananchi wamechangia, hawakuona nongwa, hawakusema ni kazi ya serikali. Serikali inaleta hela, wananchi wanachangamka. Na hili jengo hili ni mfano mmoja wapo. Nalo nitapeleka taarifa ili juhudi za wananchi zimaliziwe, muweze kupata huduma zilizo bora. Kwa kweli Njombe, Wanging'ombe na nyie ndugu zangu, ni sehemu ya kujivunia. Tuna mengi sana ya kujifunza kutoka kwenu. Kwa kazi anayofanya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuleta huduma kama hii, kina mama ukiwa mjamzito, huduma hapa ni first class. Ukipata dharura huna haja ya kukimbia kwenda Njombe mbali, huduma ziko hapa sasa hivi. Ukihitaji upasuaji, huduma ziko hapa hapa kwenye kituo chetu cha afya. Kwa kazi hii ya rais anayeifanya na anaifanya nchi nzima, nachoweza kusema wote mnitikie nikisema Dr. Samia tuseme mitano tena. Dr. Samia. Sasa kuna namna fulani nitakayosema. Mimi nikisema Dr. Samia oye, nitaanza kwa sauti ya juu, nataka nyie muende juu zaidi. Alafu nikishusha kidogo nyie muende juu zaidi.
Nikishusha sana muende juu kabisa. Nikinong'ona mseme mpaka asikie popote pale alipo. Hebu twende pamoja. Dr. Samia oye! Tuanze vizuri. Dr. Samia oye! Bado hamjanishinda. Mimi nikisema nendeni juu zaidi. Nikishusha mnashusha. Dr. Samia oye! Dr. Samia oye! Dr. Samia oye! Dr. Samia oye! Alafu nikisema oye mpaka nikate pumzi na nyie ndio muache. Twende pamoja. Samia oye! Dr. Festus Dugange oye! Twende nako vile vile, napandisha afu nione na mikono yote nione juu. Dr. Dugange oye! Sijaona mikono yote. Dr. Dugange oye! Haya, napiga naenda juu, nashuka chini, mnaenda juu zaidi. Dugange oye! Dugange oye! Dugange oye! Sasa ndugu zangu, niwaambie, mara nyingi ni rahisi watu kuona yale ambayo hajafanyika. Ni rahisi watu kubeza kile ambacho hakijafanyika. Ni rahisi mtu aje hapa aseme ili jengo halijakamilika, asahau kwamba kuna kituo cha afya kizuri sana, kina mashine nzuri, nimetembelea mwenyewe, nimeziona, kina huduma zote mnazozihitaji na jengo hili litakamilika. Kazi yetu ni kueleza mafanikio, tusije tukajisahau yale ambayo bado tunafanyia kazi yakakatisha watu tamaa, au watu wakaja na kuanza kubeza. Na wahakikishieni kilichofanyika hapa kwenu kimefanyika tarafa zote katika mkoa wa Njombe. Kila tarafa ya mkoa wa Njombe ina kituo cha afya murwa kabisa. Leo kituo cha afya kimekuja kwenye kata. Hapo pakoje? Kila halmashauri ya mkoa wa Njombe, sio wilaya, kila halmashauri ya mkoa wa Njombe ina hospitali yenye hadhi ya wilaya. Hapo vipi? Mkumbuke tulikotoka. Wakati ukiugua hapa lazima ukimbie paka Iringa utafute hospitali kubwa Mbeya. Leo mkoa wa Njombe una hospitali nzuri sana murwa ya rufaa kwa ajili ya wakazi wa Njombe. Njombe oye! Samia oye! Sio hivyo tu ndugu zangu, katika afya alichokifanya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, pengine kwa vile ni mama, pengine kwa vile anajali uhai wetu, kwa sababu jana tulipokuwa Njombe mjini tulipewa takwimu kwa juhudi na uwekezaji uliowekwa kule, ilikuwa kwa mwaka mzima tunapoteza wakati wa kujifungua watoto 8. Kwa uwekezaji mkubwa uliofanyika pale, vifo vimepungua, sasa kimebaki mtoto mmoja kwa mwaka. Ni hatua kubwa, lakini tunataka asife hata mtoto huyu. Kutoka watoto 8 kwa mwaka mpaka kushusha mtu mmoja ni hatua kubwa sana, na hizo zote ni uwekezaji wa serikali, ujenzi wa vituo vya afya, ujenzi wa zahanati, ujenzi wa hospitali na kuleta wauguzi na madaktari kwa ajili ya kutoa huduma kwa wananchi. Hiyo ni hatua kubwa sana kwa wale wanaokumbuka tulikotoka. Manake wako watu watasema, oh, miaka 60 tuko wapi? Mkoa wa Njombe ulikuwa sehemu ya Iringa. Uongo kweli? Kwa hiyo tulitarajia hospitali kubwa ingekuwa Iringa. Leo hata Njombe ina hospitali kubwa. Sasa niwaambie kingine. Hata ukienda nafasi ya kitaifa kwa ugonjwa, leo ukitibiwa hapa ukashindikana, utapelekwa hospitali ya wilaya. Ukishindikana, hospitali ya rufaa ya mkoa ni nzuri. Ikishindikana, uwekezaji uliofanyika katika hospitali kama Muhimbili unasababisha sasa hivi tunapata wageni kutoka Zambia, kutoka Malawi, kutoka Komoro, kutoka Kongo, kutoka Burundi, wanakuja Tanzania kupata huduma za afya. Na hii ni juhudi na maamuzi maksudi ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba huduma za afya zinazotolewa Tanzania ni huduma bora kweli kweli. Nimeongea na wataalamu, nimemuuliza na mheshimiwa mbunge wetu hapa, Mheshimiwa Dugange, kwa jinsi tunavyofanya, kwa kazi anayofanya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa mfano, Leo ukipata matatizo ya figo hapa yakakupa shida, unahitaji kubadilisha uwekewe figo ya ndugu yako. Zamani ilibidi uende India. Leo ukienda pale Dodoma, hospitali ya Benjamin Mkapa, tuna uwezo, serikali yetu imewekeza, unachukua figo ya mtu mwingine, unawekewa wewe, unapona, unakuwa murwa imara kabisa. Na mimi nimewahi kumwona mtu aliyefanyiwa operation hiyo kuwekewa figo, mtu wa kwanza kabisa, bado yuko hai mpaka leo hii. Dr. Samia oye! Kwa sababu rais wetu alisema nataka huduma ya afya iwafikie Watanzania kwa viwango vilivyo bora kabisa. Leo ukienda Muhimbili una tatizo la moyo, kwenye kituo chetu cha Jakaya Kikwete ndani ya hospitali ya Muhimbili, kwa vifaa vilivyowekwa na mabingwa na madaktari waliofundishwa, unafanyiwa operation ya moyo. Wale wanaweza wakachukua moyo wako wakauangalia ndani, wakaangalia mrija, wakauzibua, wakakurudishia, wakakufunga, ukatoka, ukatembea, ukarukaruka, ukacheza mpira, ukapiga magoli kama Simba inavyopiga magoli. Au vipi jamani? Na sio hivyo tu, zipo operation sasa hivi zinafanyika Muhimbili kwenye hospitali yetu bila kupasua, operation kwenye kifua bila kuchukua kisu na kufungua. Leo tulivyokuwa pale kwenye chumba cha operation, waandishi wa habari walikuwa mbali nje, nikaomba njooni muone kazi nzuri. Nilivyoona na sita nikawaambia hamna kisu hapa, njooni tu leo amfanyie operation. Tunajua operation mpaka wapasue, wafungue mwili wako, waangalie ndani, watafute tatizo, wakitoe, wakufunge, upone. Leo katika hospitali ya Muhimbili kuna operation zinafanywa bila kupasua mwili wako. Unaweza ukaingiziwa kifaa kikaingia kwenye mwili wako kutafuta tatizo kikaondoka. Mtu ukirudi nyumbani ukisema nifanyie operation, kovu liko wapi? Halipo. Samia oye! Hii ni kwa sababu rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameagiza huduma ya afya Tanzania iwe kati ya huduma bora kabisa Afrika. Nachoambiwa na wataalamu, sina sababu ya kubisha. Sasa hivi katika eneo la Afrika ni nchi za Afrika Kaskazini, Misri, Tunisia, Morocco zinatupita na Afrika ya Kusini. Na nimeongea na Mheshimiwa Dr. Dugange. Huyu ni mheshimiwa mwanasiasa mzuri sana, alafu ni daktari mzuri kweli kweli. Si mnajua mjui hii. Nilimuuliza hivi ni kweli wanachoniambia? Akaambia ni kweli. Ndio maana watu wanatoka nje sasa hivi kuja kutibiwa hapa Tanzania. Kwa hiyo ndugu zangu, tulichofungua hapa, mnachokiona hapa, mnachokiona kwenye kata zenu zote za tarafa hii ya Imalinyi, si ndio? Kwenye tarafa hii mnachoona katika kata zote za Wanging'ombe, mnachoona katika tarafa zote za Njombe, mnachoona katika halmashauri zote za Njombe na mkoa wa Njombe, ndicho kinachofanyika katika tarafa zote hapa Tanzania, katika halmashauri zote hapa Tanzania, katika mikoa yote hapa Tanzania. Lakini zile hospitali zetu kubwa zinaendelea kuhakikisha kwamba huduma zilizo bora kabisa zinatolewa kwa Tanzania. Tumetumia fedha nyingi sana kupeleka watu India, na watu wasio na uwezo wamekufa. Tumepoteza maisha ya watu chungu mzima hapa nchini. Huna uwezo wa kwenda India kutibiwa. Leo huduma nyingi kama hizo zinatolewa Ocean Road hapa hapa Tanzania, zinatolewa Muhimbili hapa hapa Tanzania, zinatolewa Mloganzila hapa hapa Tanzania, zinatolewa Benjamin Mkapa hapa hapa Tanzania, zinatolewa katika hospitali zetu za rufaa za mkoa. Kwa kweli lazima nirudie tena, na hii ni kazi yetu kubwa ya huduma ya afya alianza Mwalimu Nyerere. Najua muda sio mzuri, niwakumbushe historia kidogo, labda mtajua. Wakati tunapata uhuru, hospitali pale Sewa Haji Muhimbili ilikuwa ndio hivyo tena, haina chochote cha maana. Mbeya hakuna hospitali ya kuweza kuwa ya rufaa, hakuna hospitali ya kanda wala ya mkoa. Mwalimu Nyerere ndio aliwafuata hata viongozi wa dini, nitengenezeni hospitali moja pale Mwanza Bugando, nitengenezeni KCMC. Ndio mwanzo tumeanza hivyo. Leo serikali yetu inajenga kila mkoa kwa fedha za wananchi bila hata kuwachangisha kwa bambua. Kwa kweli, kwa kazi inafanywa na serikali tangu tupate uhuru ni kubwa sana, lakini kwa kazi inayofanywa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan tangu achukue hatamu za nchi, kuongoza, kutoa huduma za afya, kuokoa maisha ya watu.
Kwa sababu watu wengi wanapotea wakati huduma sio nzuri. Kwa kazi anayofanya, nasema tunapoenda kwenye uchaguzi mwakani, nasema mkataa chema, mnanisikia? Mkataa chema. Tukimwacha Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi anayofanya, tunakuwa tunachagua nini sasa? Kwa kazi inayokuja hapa, vifaa vinakuja na bado naambiwa vinakuja vingine. Na nakubaliana na mkuu wetu wa wilaya Mheshimiwa Mwansasu kwa kibali cha daktari wetu. Yule daktari wetu ametembeza kule, namshukuru sana. Kama watu wanaruhusiwa kuingia, waingie waone vifaa vilivyomo mle. Vingine tulikuwa tunaviona tu kwenye television, ukiangalia sinema kwamba mtu mgonjwa anafanyiwa upasuaji. Leo viko pale, hali ya usafi ni hali ya juu sana. Na kwa mbunge wetu Mheshimiwa Dugange, mimi nitakusemea tu, nakusemea tu kwa sababu nakufahamu. Mimi nakaaga bungeni na kuona unavyojibu maswali. Unajibu maswali kila eneo la Tanzania. Hicho kichwa chako kina kompyuta au kina nini? Yes, mnamsikia? Anaulizwa swali Rombo atajibu, tarafa gani atajibu. Yale maswali ya nyongeza hayajui, anashtukizwa mle mle. Mimi sijui Mheshimiwa Dr. Dugange, uwezo wako wa kuelewa sekta ya afya ndani ya TAMISEMI sijui umepata wapi. Ni Mwenyezi Mungu tu amekujalia. Tunaomba Mungu kwanza, mimi binafsi kwa sababu na wabunge wenzako wote nakwambia ukweli tu, kwa sababu tunaongea, tunakuombea Mungu sana. Na tunamshukuru rais wetu kutuwekea naibu waziri kama wewe, kwa sababu unatembea kila mahali. Rombo umefika, hakuna mahali hajafika. Alafu unajua matatizo yetu yote na unapambana kuyatatua kwa kushirikiana na waziri Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa. Tunamshukuru rais kutuletea Mheshimiwa Dugange. Tunamshukuru Mungu kumpa uwezo wake mkubwa. Tunawashukuru wana Wanging'ombe kwa kumchagua Mheshimiwa Dugange.
Mitano tena, yani
Sasa mtatuangusha? Mtatuangusha? Atashinda tu. Kwa tunakuombea Mungu na kila laheri. Tunasema Mheshimiwa Dugange, sema kazi iendelee. Mheshimiwa Dugange,
kazi iendelee.
Hata mwakani wa uchaguzi Mheshimiwa Dugange, Dr.
Kazi iendelee.
Samia mitano tena. Dr. Samia mitano tena. Kwa hiyo nalimalizia tu ndugu zangu, labda nimalize kitu kingine. Mafanikio yote yanatokana na umoja, amani, mshikamano wa taifa letu. Tutunze, tulinde kama mboni ya jicho. Nchi yetu ina umoja. Akija Dugange, Rombo, akienda Nkasi, akienda Bukoba, anapokelewa kama Mtanzania. Sisi tunaangalia viongozi sio kwa kabila, sio kwa dini, sio kwa jinsia, tunawapima kwa maendeleo. Uongo kweli jamani? Ni kwa sababu tunaona nchi nyingine wanapima viongozi kwa kabila lao, wanapigana, wanapiga mark time. Tunaona nchi nyingine wanapima viongozi kwa dini zao, wanapigana, wanapiga mark time. Tunaona nchi nyingine wanapima viongozi kwa jinsia yao, wanapigana, wanapiga mark time. Hapa Tanzania haijalishi dini yako, haijalishi jinsia yako, haijalishi kabila lako, inajalisha tu kama unatuletea maendeleo. Na Dr. Samia Suluhu Hassan anatuletea maendeleo na chenji imebaki. Uongo kweli jamani? Kwa hiyo mwakani wakati wa kuchagua rais tumchague kwa kumpima tu kituo cha afya hiki. Angalia VETA amezungumza Mheshimiwa Dugange, lakini nikukumbushe Mheshimiwa Dugange 2022 wakati Mheshimiwa Rais amesimama hapo Wanging'ombe, ulisimama, ulipewa nafasi ya kuongea, ukamwomba Mheshimiwa Rais, watu wa Wanging'ombe vijana wanahitaji ujuzi, wanahitaji waweze kuajiriwa na kuajirika, na kumwomba Mheshimiwa Rais tujengewe chuo cha VETA hapa. Nimeshaongea na Profesa Mkenda, lakini nakuomba wewe utoe maelekezo. Alitoa maelekezo pale pale. Uongo kweli? Kwa hiyo hata VETA mnayoiona hii, sisi ni watekelezaji wa vision ya Rais aliyesema elimu yetu iwaletee vijana wetu ujuzi. Sasa mengi tutazungumza mbele ya safari. Nachosema tu umoja, mshikamano wa nchi yetu ni muhimu kuliko kitu kingine chochote. Hilo ndio jukwaa linalotuwezesha kujenga vituo vya afya, ndio jukwaa linalotuwezesha kujenga hospitali za wilaya, ndio jukwaa la hospitali za rufaa, ndio jukwaa la kutoa huduma za afya bora ambayo inasababisha watu wanatoka nje kuja kutibiwa hapa nchini.
Tusisahau hilo. Na katika uchaguzi wa serikali za mitaa tusisahau kujiandikisha kwenda kupiga kura. Mimi ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi, kwa hiyo sichelei kusema mkienda kuchagua, chagua chama gani? Chama gani? CCM oye! Asanteni sana kunisikiliza, asanteni sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.